Hapa naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Helena kutoka Dodoma.
Elena kutoka Dodoma.
Ndio.
Mungu akutenda kwa mema mwanangu. Na Mungu akutende kwa mema. Elena, unataka Mungu akutendee nini?
Naomba unisaidie tu nabii, na shida.
Una shida gani?
Na shida mimi hapa yenyewe niko nyumbani nimeachana na mume wangu.
Kwa nini?
Nabii, ni matatizo ni makubwa. Ndio, tuligombana.
Mligombana na mme wako?
Ndio.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni Mburu.
Wewe ni mtu wa Mburu.
Ndio, kutoka Bashnet.
Na Dodoma unafanya nini? Ndio kwao na mme wako?
Dodoma ndio niliolewa huko.
Uliolewa huko.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi umerudi huko nyumbani, wazazi wako wako Dodoma.
Hapana, wazazi wangu wako Bashnet.
Sasa hivi uko wapi wewe?
Niko Bashnet.
Uko Kashmir ndio nini sasa?
Bashnet ndio nyumbani.
Ndio nyumbani.
Ndio.
Wewe tatizo lako ni kwamba kuna uchawi ambao umetokea kwako,
Ndio.
Ndio.
na huu uchawi naona mume wako alikuwa na mwanamke mwingine, na namuona huyu mwanamke ulienda, ni kama ulienda kumvamia huyu mwanamke, aidha kupigana.
Nisaidie na ni kweli.
Wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa Helena.
Unamfahamu mtu labda anaitwa Rosie, Rosie something Rosie,
Rosie ni mwanamke ambaye nimepigana naye.
umepigana naye.
Prophesy, man of God.
Ndio.
Naona ukiwa umepigana huyu mwanamke na huyu mwanamke akaapa akasema kwamba hautakaa ukae kwenye hiyo ndoa.
Ndio. Aliniambia nitaenda nitaona.
Na wakati ambapo huyu mwanamke umepigana naye ni baada ya kila ukishika ujauzito, ujauzito unatoka, karibia ujauzito mara tatu, naona una kama kitu kama abortion,
Ndio.
Yes.
Yani inakuwa aborted, ya kwamba kila umewahi kushika ujauzito, uliwahi kushika ujauzito ukatoka.
Kweli kabisa, ni kweli nabii, nisaidie baba. Ni kweli. Mara mbili.
Maana mi naona mara tatu, maana kila ukishika ujauzito, ujauzito unatoka. Na hili tatizo alikuwa anaishughulikia huyu mwanamke ambaye nimemtaja jina
Niko
Yes.
Rosie. Kwa hiyo Rosie aliapa ya kwamba ataharibu kila kitu, ijapokuwa huyu mwanamke, huyu mwanaume umeshazaa naye watoto mara moja, mbili, tatu, una watoto watatu.
ndio.
Na huyu mwanaume naona jina something Robert. Robert ni nani?
Ndio yeye huyo huyo.
Ndio huyo mume wako.
Ndio.
Sasa huyu Robert umezaa naye watoto wa kwanza wa kiume, wa pili wa kiume, wa tatu wa kike.
Ni kweli baba, ni kweli kabisa.
Na hasa huyu mtoto wa kike namuona saa zingine anakuwa kwenye hali mbaya na anakuwa ni mgonjwa sana.
Nisaidie babangu.
Alikuwa ni mgonjwa, anakuwa ni mgonjwa sana kwa sababu wewe anayekumaliza ni huyu mwanamke ambaye ulikuwa naye kwenye, ambaye uko naye kwenye vita, yani vita ya kung'ang'ana na mume wako akasema hataki kukuona, na mume wako hata sasa hivi amekublock hata namba zako, hata unaonanaga na mume wako
Yes.
Hatuonani, tunapigiana simu.
mnapigana simu,
Ndio.
lakini mbona naona kama amekublock.
Saa ingine napiga ipatikani, tena ndio inatumika. Ni muda.
Anamhudumia mtoto wake,
Hapana, hatumi matumizi ya aina yoyote.
hatumi matumizi ya aina yoyote.
Ndio.
Na wewe kuna tatizo ambalo limetokea, nimekuona ulijaribu kwenda kwa waganga ili uweze kutafuta solution hili swala, lakini ulipewa vitu ukaviogea, ulipewa vitu ukanywa.
Yes. Ndio.
Unajua haya matatizo yanapotokea, vitu vilivyozaliwa kwa roho vinatatuliwa kwa roho.
Amen.
Wewe amesema anaitwa nani? Robert. Nani? Mume wake ndio Robert.
Yes.
Nani? Elena. Halo,
Halo.
mama mkwe wako yuko wapi?
Nani?
Mama mkwe
Mama mkwe wangu si yuko Dodoma?
unaelewana naye vizuri?
Hapana, tuligombana nikagombana na mtoto wake, nikapigana, nikaondoka.
Ulipigana nani?
Na Robert.
Mlipigana?
Ugomvi ulikuwa mkubwa, tukapigana, mimi nikaondoka nikarudi zangu Bashnet.
Kati ya kosa mnalofanya ni kupiganaga na wanaume. Sasa hivi unataka Mungu akutendee nini? Maana kwa sababu naona kitu kama kwenye mapafu yako Ni kama maji yamejaa kwenye mapafu.
Naomba
Oh, msaidie nabii.
Na unasikiaga maumivu masana, maumivu mengi sana.
Yes.
Na saa zingine unashindwa hata kulalia mapafu. Uongo kweli?
Ni kweli baba, nisaidie.
Na mara zote unaota uko kwenye matope. Sometimes unaota na imeingia kwenye ulimwengu wako wa ndoto.
Ndio.
Unaota kama matope yanakuja na kuchukua na unazama kwenye matope. Uongo kweli?
Ni kweli babangu, nisaidie, ni kweli kabisa.
Sasa matope ni uchawi. Ni wale watu wabaya wanakutoa, wanachafua tima yako.
Yes.
Wanaharibu kila ambacho Mungu aliandaa. Wanaharibu, kuna kitu Waingereza wanaita your reputation.
Yes.
Si umeelewa?
Ndio.
Zile sifa zako na tabia zako njema.
Ndio.
Na amesema anaitwa nani? Mungu. Mungu ananiambia.
Ndio.
Mungu ananiambia umelia vya kutosha.
Yes.
Ninapoongea uelewi hata nini cha kufanya, na tatizo pia hutaki ibada. Wewe sio mtu wa ibada. Mtazamaji wangu, uwe mtu wa ibada.
Amen.
Hata kama mambo ni magumu, fanya ibada.
Amen.
Hata kama mambo ni rahisi, fanya ibada.
Amen.
Na Yesu alisema hivi ya kwamba shika urafiki.
Yes.
Alikuwa anazungumzia jamaa moja ambaye alikuwa amewekwa kusimamia vitu.
Ndio.
Na alimgundua bwana wake kwamba anaweza akafukuzwa kazi muda wote.
Yes.
Kwa akaenda akachukua akamsaidia huyu.
Ndio.
Akamsaidia huyu. Alipofukuzwa kazi akashika akakuta sehemu ya kukimbilia. Na hiyo tafsiri yake ni kwamba fanya ibada na Mungu ili mabaya yanapokuja uwe na sehemu ya kutoa machozi.
Yes. Amen.
Tatizo sasa unakimbia, huyu mwanamke hataki kabisa ibada. Yeye kwake ni waganga wa kienyeji. Hivi ninavyoongea Elena, hata siku 3 zilizopita umetoka kwa mganga. Uongo kweli?
Ni kweli baba, na nimekunywa mpaka leo.
Ha? Ha?
Na madawa amenipa nimekunywa hadi leo.
Hata leo ametumia dawa.
Hata leo ametumia dawa.
Prophesy, man of God.
Hata leo ametumia dawa.
Yes, nabii.
Na kule kwa mganga ulipoenda na kuona unavuliwa nguo alafu unatembea kinyume nyume.
Ndio. Kweli.
Unavuliwa nguo unatembea kinyume nyume.
Ni kweli.
Tabiri nabii.
Na kuna wakati hata huyu mume wako, kuna wakati alikuwa anataka kukuila mshedede. Yaani alikuwa anataka kufanyia mapenzi nyuma ya matumizi. Ni nyuma ya maumbile.
Kweli baba.
Mama, naongea ukweli.
Ni kweli umeongea yangu yote. Kweli.
Wewe na mimi tunafahamiana.
Hapana.
Umezaliwa wewe mwaka 87 tarehe 13 mwezi wa 7.
Hapana. Yote babangu, yote umesema yote baba, wengine
Naweza nikatabiri katika jina la Yesu.
Amen. Tabiri nabii.
Sasa baba ananiambia niweze kumfungua mwanamke huyu.
Amen.
Baba ananiambia una mtoto anaitwa Samuel. Samuel ni mtoto wako wangapi?
mtoto wangu wa pili.
Kuna wakati walinyoa nywele.
Eh?
Kuna wakati uliwahi kukuta nywele zake zimenyolewa.
Ndio.
Huyu Samuel ni mtoto wa maana sana na atakuja kuwa mtu mkubwa sana katika familia.
Yes. Amen.
Lakini huyu mtoto mdogo wa kike, huyu mtoto amechukuliwa toka huyu mama akiwa mjamzito.
Yes.
Na ni vitu ambavyo vimechezwa, vimechezwa, vimechezwa.
Amen.
Na mimi Mungu ananiambia nitamke.
Yes.
Mama, kwa hiyo leo unataka nini? Umepiga simu kwa ajili ya nini?
Naomba nisaidie babangu, nirudi kwa mume wangu kwenye familia yangu.
Nikusaidie nini? Nikusaidie nini? Unataka mume wako kurudi?
Ndio, nataka mimi nirudi, anipigie simu nirudi kwangu, nilee watoto wangu na yeye.
Akupigie simu.
Ndio, nirudi kwake nilee watoto.
Mara ya mwisho mlivyowasiliana ni lini?
Ndio.
Mara ya mwisho mlivyowasiliana ni lini?
Na miezi 3.
Mna miezi 3.
Ndio.
Alikuambia nini kuhusu kurudi
Aliniambia hataki kuniona kabisa, aliniambia hataki kuniona na pale nyumbani amemleta ile mwanamke ndo anakaa hapo.
pale nyumbani kwako?
Ndio.
Sasa ishara ndiyo hii. Utajua ya kwamba unaongea na nabii naitwa the Sniper One.
Amen.
Ndani ya wiki 3 au wiki 2 au wiki 1 kuanzia sasa, if I be a man of God, na kwenda kuleta kesi kati ya yule Rosie na yule Robert.
Yes. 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 Yes, Ndio.
Na nampeleka Robert anakunywaga pombe.
Ndio.
Nampeleka ataenda kunywa pombe na atarudi usiku wa manane.
Ndio. Ndio.
Kivumbi chake siku hiyo watu hawatalala kwenye nyumba.
Yes.
Watapigana mpaka polisi wanaenda kuamua.
Amen.
Ndani ya hizi wiki hii, wiki ijayo na wiki ile nyingine,
Yes.
Yes.
huyu mwanamke namwachilia neema na Mungu akimpa neema atapiga simu hapa kushuhudia.
Ndio.
Amen.
Na Robert baada ya kile kesi,
Yes.
Yes.
maana namuona mwanamke huyu akimpiga Robert na chupa.
Yes.
Atampiga na chupa ya soda mpaka kichwa hamtaki kuitikia.
Amen.
Umeelewa vizuri eh? Alafu atakupigia simu.
Nakusikia ndio.
Jishushe. Mwanamke ni kujishusha, mwanaume ni kichwa.
Amen. Amen.
Maana hata bado nikikurudisha huko mimi hata sikujui. At least ungekuwa hapa ningekushauri, nikuombee. Bado unarudi kule, si anagombana na mume wake.
Yes.
Mwanaume akiwa hai na wewe unafanya hey. Mwanaume anaona kabisa kama yuko na mwanajeshi mwenzake ndani ya nyumba. Saa zingine utulie, mbona uongei?
Nitajirekebisha.
Mbona uongei?
Amen.
Unasikia? Nitakupiga, nipige.
Mm.
Alafu ukipigwa ndio unaanza kusema wewe ni mwanaume dhaifu unampiga mwanamke.
Yes.
Si mwanamke aliniruhusu nimpige. Si umeelewa vizuri?
Yes.
Biblia inatukataza kuwapiga wanawake.
Ndio.
Mungu anatukataza, serikali inatukataza, hata wazazi wanakataza, lakini wanawake ndio wanaturuhusu.
Ndio. Ndio. Yes. Mm.
Wewe unaona kama mwanamke kama huyo, kwa kisa mwanamke mwanaume ameenda, wewe si mwache tu aende,
Yes.
alafu afanye mambo yake, alafu ubaki na Mungu, Mungu atamrudisha.
Ndio.
Si unabaki tu na wewe una ho na nini, unaanza kugombana naye. Cheki sasa, yuko Mbulu, ni Mbulu amesema. Umesema huko ulipo ni wapi? Halo? Hawa ametoka hewani. Sasa huyu ametukatia simu. Nitoe tu tamko ya kwamba mwanaume huyu anarudi kwa huyu mwanamke.
Amen.
Na ndani ya wiki 3, wiki 2, wiki 1.
Yes.
Yaani wiki moja hii, wiki 2, wiki 3.
Ndio.
Lakini kesi itakuwa ni kubwa.
Amen.
Mimi nimeshachafua.
Amen.
Nimechafua tayari katika jina la Yesu.
Amen. Amen.